Kama unafanya marketing, sasa hivi tumehama kutoka kwenye content marketing tumeenda kwenye context marketing.
Yeah. Kabisa.
Hapa swala wewe kupost unauza gauni, unauza suti. Sawa? Kwa sababu kila mtu anauza suti.
Ni kweli.
Minali hapo ukifungua simu yako utakutana na picha sijui account kama 200 hivi.
Kabisa.
Kila mtu anauza suti, kila mtu anauza viatu. Sasa kitu gani kinakufanya wewe una stand out? Differentiation strategy ndio inakuja sasa. Hiyo issue ya AI inaweza ikakusaidia wewe utoke kwenye content marketing uende kwenye context marketing. Context marketing maana yake ni storytelling.
Okay.
Badala ya wewe kupost unauza suti, una post zile the do's and don'ts. Ukivaa suti usitai vifungo viwili, basi cha chini unakifungua, au ukiwa umekaa basi suti vifungo unafungua, ukisimama unafunga, kwamba ukivaa mkanda mweusi na labda na kiatu kinaendana na kiatu cheusi.
Unafungua.
Those are storytelling, lakini unakuwa unatoa educative content. Kwa hiyo ukiwa mfanyabiashara, wewe unafanya kazi saluni, nafikiri hata kuna style ya nywele kwamba hizi unaweza ukaenda nazo kwenye kitchen party, hizi unaweza ukaenda nazo ofisini, hii kiatu hiki sawa, kwa bana kiatu cha foengo cha mwanamke labda ndo cha ofisini, kilichochongoka sana hiki ni cha kwenye cocktail.
Tofauti, eh.
Kwa hiyo kama ni muuza viatu vya kike anakuwa anatoa zile storytelling. Lakini unajuaje wewe unauza viatu, unaenda China, unaenda Uturuki, unaleta viatu, hujui, sio mtaalamu, umefanya biashara kwa sababu umeona Minali anafanya biashara.
Mtaalamu ameeleza point ya muhimu sana. Tumetoka kwenye marketing za kawaida kawaida, sasa hivi tuko kwenye marketing ambayo inahitaji kuonyesha ushahidi kwa vitendo, ushahidi unaoonekana. Na mimi huwa nawashangaa sana ambao wanaonyesha biashara mtandaoni. Ukiposti picha ya hii chupa ukaiweka mtandaoni, unaonesha hauuzi. Ukipost picha ya hii rubric ukaiweka mtandaoni, unaonesha hauuzi. Unatakiwa uende extra mile, onyesha hisia za watu wakitumia hii chupa, onyesha namna ambavyo watu wanaweza kufaidika na hii chupa, kuweka maji nyumbani wakaenda nayo kazini, nikaitumia kama hapa nikiwa kazini, vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya navyo. Kwa hiyo achana kabisa na ile nadharia ya kutaka tu vipicha kidogo, si maneno, nadharia nadharia zile. Hakikisha watu wanaona matumizi ya hicho kitu katika context ambayo ni sahihi, katika muktadha wa moja kwa moja, na hii ndio inaleta ile hisia ndani ya watu, kwa sababu watu wananunua na hisia, sio logic. Kwa hiyo utakapoweza kuleta miktadha tofauti tofauti kwenye biashara yako, hiyo ndio inavutia, na hiyo ndio italeta story yako vizuri ya kile unachokifanya, na hiyo ndio itaweza kuresonate na maisha ya watu na waweze kununua, kwa sababu tunasema watu wananunua na hisia, afu wana justify na logic. Kwa hiyo achana kabisa na mambo ya kufocus tu kwenye marketing, nenda kwenye hisia za watu, husianisha kile unachokiuza na stori za maisha na kile ambacho kinatokea kwenye maisha yao. Ukiweka hivyo vitu vizuri, itakuwa rahisi kuweza kuuza na kuweza kuwa mbele ya muda.